Asifiwe Yesu. Hiyo ni mlipuko wa miujiza inakuja. Nataka niweze kuongea neno fundisho hapa. Ni neno moja lakini litakupatia nafasi wewe ukaweze kuelewa hii Biblia kwa muda mfupi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijasomea Biblia mimi kwa dunia hii, nimesomea katika Roho Mtakatifu. Na yule Roho Mtakatifu amenipa kuelewa hii Biblia yote kwa dakika fupi sana. Nikaielewa hii Biblia. Na amenipa neema kukufunza wewe uweze kuelewa hii Biblia. Na nitakufundisha mtu mmoja kwenye Biblia, na huyo mtu mmoja tutamgawanya gawanya. Utajipata umeshaelewa hii Biblia. Utaenda kusoma kule rahisi tu. Na sitakufundisha yote maana hili somo ni refu. Lakini itakuwa nakupatia mwangaza uelewe, na nitakupa kujua kwamba nitakupatia ufahamu kwamba ukiketi peke yako utajua kusoma Biblia na utamjua Mungu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee kuhusu nabii. Topic ni nabii. Nabii. Alafu huyu nabii katika maeneo manne: nabii mjini, nabii katika taifa, nabii katika familia, alafu nabii kwa maisha ya mwanadamu. Yaani kwa maisha ya mtu personal, wewe personal. Narejelea, topic ni nabii. Sasa nabii huwa ana, kwa maandiko aligawanywa kama Yeremia aliambiwa nimekuteua kuwa nabii kwa mataifa. Sasa hapa nakwambia, naongea kuhusu nabii mjini, alafu nabii katika taifa. Taifa nafikiri ni Kenya nzima. Alafu nabii katika familia, alafu nabii katika maishani mwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na nabii ni nani? Nabii ni mtu aliyeteuliwa na Mungu kuwakilisha mbingu katika maishani mwa watu, katika mji, katika taifa, katika familia. Aliteuliwa kuwakilisha mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Aliteuliwa kuwasilisha mbingu, yani kuwakilisha, ni yeye ni heaven representative. Ama nimekosea, si ndio? Ana present nini? Mbingu kwa maisha ya mtu, kwa taifa na kwa familia. Kwa njia gani? Kusuluhisha yanayokumba mji, kusuluhisha yanayokumba mtu, kusuluhisha matatizo mbalimbali. Nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba katika maandiko, nataka tuangalie nabii. Tunaona kwamba tangu mwanzo wa uumbaji, Mungu alipoumba, ninavyoongea utapata ufahamu wa kuelewa Biblia, maana nitakufungulia vifungu hapa na sehemu utazijua. Mungu alipoumba hii dunia, hakuna watu Mungu ambao aliwathamini kwa kazi yake kama manabii. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaona kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 20. Alafu hiyo Nyakati wa Pili bado mlango wa 24 mstari wa 18 mpaka 25. Tarejelea Nyakati wa Pili 20:20. Hiyo bado Nyakati wa Pili 24:18 hadi 25. Hapo Mungu anaagiza ya kwamba watu wasikilize manabii ndio wapate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasikilize manabii ndio waweze kuokolewa. Kwa Biblia kulikuwa na manabii na wafalme, lakini hakuna andiko kwa Biblia ambalo Mungu alisema wasikilizeni wafalme. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bali kwa manabii aliwaambia watu, mkitaka njia zenu zinyooke, wasikilizeni manabii. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba nabii mjini, tukienda kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume 9, panatumulika nabii. Alafu ndo nikuletee tangu hii mwanzo, kitabu cha Mwanzo, tuangalie vile nabii alivyogawanywa. Itakupatia wewe kusoma Biblia upate historia nzima yote. Kitabu cha Matendo ya Mitume 9 2 mpaka 3, alafu hiyo hiyo 9, 8 mpaka 19. Kuna mji mmoja hapo ambao unaitwa Dameski, ambao Sauli aitwaye Paulo baada ya kubadilishwa na Mungu, yeye alikuwa ni jambazi sugu, anaua tena Wakristo peke yake, na alikuwa anafanya kupewa nyaraka, waraka na makadhi aende akaue, na anapewa na anaenda anaua. Na alifanya jambo hili kwa muda na alifaulu. Lakini alipofika wakati wa kwenda kuingia ndani ya Dameski auwe Wakristo wa Dameski, alipofika mipakani alipigwa na upofu. Bwana Yesu asifiwe. Alipigwa na upofu, na saa hiyo hiyo alipopigwa na upofu, Mungu akaongea na mtu mmoja ambaye alikuwa anaishi Dameski, ambaye alikuwa anaitwa Anania. Akaambiwa, enenda kwa mtu mmoja mshonaji wa ngozi Simoni, utamwona mtu hapo, uende ukamwekee mkono naye atafunguka. Naye huyu Anania akasema, mtu huyo nimesikia habari zake, ni muuaji mkubwa na amepewa nyaraka aje auwe hapa Dameski. Je, itakuwaje? Mungu akamwambia, enenda, maana mimi ni pamoja na wewe, na huyo ni chombo changu. Nitamuonyesha jinsi itakavyostahili kuteswa kwa ajili yangu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Akaenda Anania akamwekelea mikono. Na Anania si eti alikuwa ni ye mwenyewe, si eti alikuwa nabii, lakini ndani yake alikuwa na huo unabii. Yaani alikuwa ni mtu ambaye ana roho ya kuulinda. Maombi yake yalikuwa yanahifadhi huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Naweza mkawasha hizo taa ili kamera pia ichukue vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona akaenda akafanya nini? Akamwekea mikono na magamba yakaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kabla apigwe na upofu alitokewa na Yesu, akatokewa na mwangaza mkubwa, na akauliza, nani wewe? Akaambiwa, ni mimi Yesu naye niudhi. Swali ni kwamba kule alikoua Wakristo Bwana Yesu hakutokea huko, lakini alipokanyaga Dameski Yesu akatokea na kufundisha. Sasa tuelewe, nabii katika mji. Nabii anasimamishwa katika mji, katika familia, katika maishani mwa mtu kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Na tokea mwanzo wa dunia Mungu alithamini manabii. Tunaenda polepole sasa kumulika Biblia ili hii inafundisha itakupa nafasi nzuri. Toka mwanzo Mungu alithamini manabii. Alipoumba, aliumba watu. Na alipoumba watu akamaliza kila kitu. Wakati wa kizazi kilipoanza kuwa na shida, ile kwa kina Yakobo wakapambana na shida mpaka wakateremka Misri. Asifiwe Yesu. Walipoteremka Misri tu kwa sababu ya njaa, walikaa kule na wakaanza kuteswa, kugandamizwa kwa kazi ambazo sizo utumwa. Walipoanza kulia, asifiwe Yesu. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo 6. Tunaanza hiyo kitabu ya Mwanzo 6:3 mpaka 8. Alafu tunakuja hapo 13 mpaka 16. Hapo tunapata kwamba walipokuwa wameteseka kule, waliteseka na Mungu akaweza kutuma. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaona kwamba waliteseka kule, Mungu akatuma mtu. Na kutoka hiyo Mwanzo 6 ukiendelea hapo mpaka uje uguse kitabu hiki cha Kutoka 3. Kwa hivyo kama ni kusoma Biblia unaanza hapo 6, 3, 8, 13 mpaka 16, alafu unasoma hiyo kitabu kizima mpaka ukimalize, mpaka tuingie kwenye kitabu cha Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Mwanzo tunaona kwamba waliteremka kwa tabu na wakalia kwa tabu kule Misri, wakateseka mpaka mwisho wakaanza kutengeneza mambo yao mbalimbali ya kumwasi Mungu. Lakini Mungu naye sasa kwenye kitabu cha Kutoka akasikia kilio. Aliposikia kilio, kitabu cha Kutoka 3 kuanzia mwanzo hapo na kuendelea, hapo tunamwona Mungu sasa baada ya kwamba ameshasikia kilio akatumana mtu ambaye nani? Musa. Bwana Yesu asifiwe. Nabii akatumwa akaenda. Sasa ukisoma mlango wa 3 uende mpaka mlango wa 4, Panaeleza jinsi ambavyo Musa akikabiliana na Mungu kuhusu wito. Je, niende ni wewe? Watajuaje? Akapewa ishara. Mpaka mwisho Musa akawa anasema hizi ishara hazitoshi. Mpaka mwisho alipopewa akaona ameambiwa zimekutosha, akamgeukia Mungu yeye mwenyewe personal, yani udhaifu wake, akamwambia Mungu, sasa mimi nina tabu ya kuongea, nikianza kuongea neno moja hapa ni tabu. Mungu akamwambia, ni mimi niliyetengeneza kinywa chako, basi sasa enda na huyo ndugu yako anakuja kwa furaha ambaye ni Haruni, na tazama mweleze maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona sasa hapa ikawa ni Mungu anaongea na Musa akawatoe wana wa Israeli. Kitabu ya Kutoka na ile itakayofuata yote inaongea jinsi Musa anavyowatoa wana wa Israeli ili awapeleke katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawatoa kwa mkono wa nguvu na akaenda nao, na alienda nao kwa vita mbalimbali, challenges mbalimbali, bahari za Shamu zote ilikuwa ni mapito. Baada ya kutolewa wanapambana na kila hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na walipopelekwa kila hatua, kila hatua akaenda mpaka mwishowe. Huyu nabii Musa alikuwa ni mwamuzi, alipambana na kesi mbalimbali pale, alipambana na njaa pale akiwa na wana wa Israeli, alipambana na wao akiwa na kiu. Yote hiyo safari alikuwa na wao mpaka miaka ilipoenda. Ndipo tunakuja sasa kutoka hapo, Kutoka mpaka tunakuja tunaingia kwenye kitabu cha Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Na kupeleka mahali ukielewa Biblia vizuri sasa. Ungekuwa na Biblia hapo ama unaandika ungeenda vizuri. Tukija tukipenya kwenye kitabu cha Joshua baada ya Musa amekufa. Vile Musa amekufa, Mungu nyakati hizi wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na manabii. Hakukuwa na mfalme. Manabii ndio walikuwa wanaongoza. Musa alipokufa, Joshua na kina Kalebu sasa wakapewa jukumu ya kwamba wawavukishe kwenye mto huo, ndio ulikuwa umebaki, mto wa Yordani. Akaamua sasa wavukishe waende ili wakapenye katika nchi ile ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo unapata kwenye kitabu cha Kutoka 1:1 na kuendelea, uendelee mpaka kwenye kitabu, yani uendelee mlango mzima. Tunaona kwamba Joshua hapa anapewa kazi ya kuwaingiza watu katika nchi ya ahadi. Na hii nchi ya ahadi waliingia kweli wana wa Israeli, lakini hawakuingia yote hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuweza kuingia yote, ndio maana unapata hapo ndipo ilianza nini? Vita. Si nchi zote walizimiliki. Ndio maana mpaka leo kuna vita Israeli, wanapigana vita. Maana kuna nchi ambazo zilikuwa ni ahadi wazimiliki. Unaelewa vizuri maandiko sasa? Alipewa jukumu la kuwaingiza watu katika nchi, kama vile venye sasa tunaitwa na Mungu kama manabii wa Mungu, ili tupewe hiyo nafasi kwamba tukuingize wewe katika makao yako. Asifiwe Yesu. Yale yamedhulumika tukuingize. Na haikuwa rahisi kwa Joshua, ilikuwa vita. Tukisoma vizuri, tukiendelea ule mlango mzima, tunapata alipambana na ukuta wa Yeriko. Asifiwe Yesu. Akaenda nao mpaka akavunja, akapambana na huo mji mpaka mwisho, akaingiwa na ubinadamu. Baada ya kupambana na kukomboa, akaulani, akasema alaaniwe atakayevunja jenga mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sawa na ile kwamba tunaombea mtu akombolewe mpaka mwisho akombolewe, anasemaje? Back to sender. Sasa naye alipitia. Na hapa alikuwa ni yeye Joshua anaongoza watu, si mfalme, nabii. Hapa tunamuona nabii katika taifa na katika maishani mwa watu. Ule upana na urefu ni kwamba katika hali ya kuongoza kupigana vita ili kuingiza kwenye nchi, alifuatwa watu wakiomba ushauri, alifuatwa watu wakitaka msaada na aliwasaidia. Alikuwa ni nabii na kufundisha kuhusu nabii kwa taifa. Nitakueleza kule mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya safari hii yote, Joshua akawaingiza pale kwenye mji, wakapambana mpaka leo wanapambana waweze kumiliki kufika ule mji. Ndipo kutoka hapo Joshua alipolemewa na uzee ukamjia akafa. Sasa alipokufa tu kulikuwa na jeshi kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jeshi baada ya Joshua amekufa, hakukuinuka mfalme tena, hakukuinuka nabii tena. Wakachukuliwa watu wakubwa wa jeshi ambao walikuwa wanaitwa waamuzi 18.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hao walikuwa ni waamuzi kuu wa majeshi, hao ni waamuzi. Wakachukuliwa wakubwa wa majeshi 18 wakaitwa waamuzi. Asifiwe Yesu. Nakufundisha historia ya Biblia hapa ambayo inakueleza kuhusu nabii, alafu nitakutafsiria vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo sasa unaona unakuja kwenye kitabu cha Waamuzi 1 mlango wa kwanza. Tunampata mtu mmoja ambaye alikuwa ni mkubwa wa jeshi, naye anaitwa Yuda. Naye akabebeshwa mzigo na wenzake ambao ni wale viongozi wote ambao walikuwa ni kamati, sasa ni waamuzi, wanaamua matatizo ya wana wa Israeli, wanaamua shida ambazo zinawakumba wana wa Israeli. Na wakaamua, wakaendelea kuamua, wakaendelea kuamua. Ukienda kwenye mlango wa pili hiyo Waamuzi, ukienda naenda mpaka mwisho, unaona kwamba wakaja wakaingia kwenye kitabu cha Ruthi hapa. Ruthi mlango wa kwanza, ukisoma mstari wa kwanza mpaka 22, tunaona kwamba ikafikia mahali wameingia kule, ni utawala wa waamuzi walikuwa wanaamua sasa, na waamuzi waliamua mpaka mwisho, wakaamua mambo yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya waamuzi wameenda mpaka wakaamua mambo yasiyofaa, ndipo hapo sasa kitabu cha Samueli wa kwanza 1:1 Mungu akainua kuhani sasa ambaye ni mchungaji. Ikiwa unaandika hapo, utaenda utasoma Biblia, utalijua ndani ya muda mfupi tu lote hili. Na mlango wa pili pia mstari wa kwanza na kuendelea, Mungu akainua kuhani. Na ukisoma Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 22 mpaka 36, hapo unaona Mungu aliinua kuhani ambaye alikuwa anaitwa Eli. Eli ndiye alikuwa kuhani. Na hapo ndipo tunaona kwamba kukawa na watu wengine hapo ambaye alikuwa ameoa wake wawili, ambaye alikuwa anaitwa Elkana, ameoa wake wawili, Penina na Hana. Sasa hapo wakiwa katika kanisa la Eli, wanaenda wakitoa dhabihu, huyu ni tasa, na wakawa wana inaitwaje kule kurushiana maneno, kwa sababu mwingine hazai, wakarushiana maneno. Ndipo tunaona hapo mwamuzi ambaye alikuwa amesimama sasa akawa nani? Ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani akaendelea, ikafikia mahali kitabu cha Samueli wa kwanza bado mlango wa 3, ndipo hapo tunaona kwamba kuhani akaweza kuwachagua watoto wake. Asifiwe Yesu. Huyu ni pastor ambaye alikuwa anaitwa Eli. Akaja akafika mahali kumkosea Mungu. Wakati amekuwa mzee akachagua watoto wake waweze kuwa waamuzi. Sasa hilo jambo halikuweza kutatiza watu, lakini uongozi ambao walikuwa wanaongoza ukawa na muudhi Mungu. Sasa wale wana wa Israeli wakaanza kumwambia Eli, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hapana. Waliposema hapana, sasa hapo hapo ikawa Hana naye amejaliwa na neema ya kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na akamuita Samueli, na yule Mungu akamuona Samueli vizuri. Samueli hana habari. Asifiwe Yesu. Hiyo naipata kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 3:19 mpaka 21. Hapo unaona sasa Hana akaamua anaenda kumtoa Samueli, maana amechaguliwa na Mungu, amepatikana. Sasa akainuliwa tena nabii. Nabii alipoisha yule Yoshua, kukawa waamuzi. Walipoondoka waamuzi, akaja kuhani. Kuhani akaja akafika nani? Akainuliwa nabii, powerful prophet ambaye alikuwa ni Samueli. Sasa Samueli akaendeleza kuwa nabii katika Israeli, ambao yeye ndiye ambaye ukisoma vizuri pale, ukiandika hizo vitabu, Samueli wa kwanza 5:1 mpaka 12, alafu mlango wa 6:1 mpaka 21, alafu mlango wa 7:1 mpaka 17, alafu Samueli wa kwanza 8:1, alafu 12:1 na kuendelea, 9:1 na kuendelea. Hapo utapata historia ambayo utaenda tu utaiweza kupata ufahamu wakati unapoisoma vizuri. Hapo tunaona Samueli akawa nabii, naye akaendelea mpaka mwisho.
Akaanza watoto wake wakawa wanatumia vitu za madhabahuni vibaya wa Samueli. Asifiwe Yesu. Mungu akafikia mahali Samueli naye akainua watoto wake. Wana wa Israeli wakakasirika, wakawa na information ya kwamba kuna nchi zingine zinatawaliwa na mfalme. Sasa wakamwambia Samueli, tunataka na sisi pia tutawaliwe na mfalme. Hapa ndipo tunapata sasa anga ya wafalme wanajitokezea. Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo likamtatiza nani? Samueli. Hakulifurahia. Lakini kwa sababu walikuwa ni wote wanataka kwamba wachaguliwe mfalme, Samueli kama nabii wa Mungu akamwendea Mungu akamuuliza, je, Mungu? Mungu akamwambia wasikilize hao. Ndipo hapo sasa yeye na Mungu, nabii na Mungu, mfalme sasa anatafutwa katika njia ya kiungu. Asifiwe Yesu. Sasa ikabidi akakubaliwa na Mungu na akaambiwa, ngoja nitakuletea kijana mmoja wa Kiebrania. Akaletewa na akaonyeshwa, ndi huyu ndiye ambaye alikuwa anaitwa nani? Sauli. Sauli akachaguliwa, lakini akiwa anaongoza nchi alitawazwa na Samueli bado. Lakini katika kutawaza kwake akawa anasikiza nani? Nabii. Bwana Yesu asifiwe. Akasikiza nabii mpaka mwishowe ujumbe wa Mungu katoka kwamba aende akaue na amalize kila kitu. Lakini yeye akaenda akafanya yake kwa sababu ya binadamu, kwa sababu alikuwa na roho ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na roho ya kifalme. Sasa akaenda akabakisha vingine. Hapo ndipo roho ya Mungu ndani ya Samueli ikaanza kuongea kwamba je, si ungemaliza kila kitu, mbona umebakisha? Akaanza kutoa sababu, oh, najua Bwana anapenda vile vile vizuri. Akaambiwa Bwana amechukua ufalme wako na amempatia jirani yako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa maneno hayo. Alipoambiwa maneno hayo, hapo ndipo sasa akaghadhabika, akamshika lile rinda lake yule Samueli, yule Sauli. Anamwambia Bwana nisamehe. Aliposhika likararuka. Liliporaruka, anointing ya Samueli ikapanda. Akamwambia kuanzia leo ufalme umeondolewa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile power za nabii zilivyo. Anatoa anointing ya uongozi kwa mfalme nabii. Hiyo jambo likaenda hivyo. Tena baadaye, kwa sababu yeye ni nabii wa Mungu, akarudi akagairi, akaanza kumwombea. Lakini maandiko yanasema baada ya kumlani Sauli, Samueli aliondoka akaenda zake huko na hakuwahi onana na Sauli tena. Akaenda akakaa huko. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa huko, na hapo hapo akawa ana ile kiuchungaji. Anaambia Mungu musamehe, lakini kwa sababu alikuwa ashatamka ya kwamba Bwana amekuondolea, Mungu akamwambia unamlilia nani wewe ambaye nishamkataa? Chukua pembe yako uende, nimejichagulia mfalme kwa nyumba ya Yese. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndipo unaona kwamba Samueli kama nabii akaenda akachagua. Asifiwe Yesu. Ndipo hapo unapata kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 15:1 na kuendelea, Wafalme wa Kwanza 15 16 mpaka 30, na hiyo Samueli wa Kwanza 16 ukiendelea hapo unapata utawala wa Sauli hapo, na Samueli wa Kwanza 25:1 na kuendelea, tunamuona kwamba hapa sasa Samueli akaja akafa akiwa amemlani Sauli. Sauli ilimtatiza hii laana mpaka akafikia mahali akaenda kwa waganga, anataka waiamshe roho ya Samueli angalau aweze kuiomba msamaha, imsamehe angalau kwa sababu ya dhiki ambayo anazipata. Lakini walipojaribu kuiamsha hiyo roho, roho ya Samueli ikasema msinisumbue, nimelala. Bwana Yesu asifiwe. Shasikia maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi naye akawa akiendelea katika hapo. Sasa tunapata huyu mfalme ambaye Daudi ndiye ambaye alichaguliwa na mbingu na pembe, na akawa ni rafiki ya mbingu. Mungu alimpenda Daudi kuliko mfalme Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa na hofu ya Mungu ndani yake, na moyo wake Mungu aliupenda. Asifiwe Yesu. Ndipo akaendelea kutawala Daudi, akaenda kutoka hicho kitabu cha Samueli wa kwanza, ukija Samueli wa pili ni utawala vile jinsi ambavyo Daudi anapambana na pingamizi za Sauli na vita mbalimbali kukwepa mpaka afikishwe kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipofika kwenye ufalme, Hapo ndipo tunaingia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili ni historia za wafalme. Asifiwe Yesu. Hapo ndipo napata wafalme wakaandikiwa historia zao, na walitawala wengi hapo. Kuna wengine walitawala vipindi vifupi wakaondolewa hapo. Walitawala, ukisoma vizuri utapata hapo Wafalme wa Kwanza 16:30 mpaka 34. Ukianza pale Wafalme wa Kwanza 1:1 na kuendelea mpaka mwisho, na mlango wa pili vile vile, na Wafalme wa Kwanza 17:1 na kuendelea. Hapo ndipo unapata kwamba bado wakaweza kuandikiwa utawala wa wafalme ambao walitawala mbalimbali. Na ilipofika kitabu cha Wafalme wa Pili 2:1, ule utawala wa wafalme haukuweza kumfurahisha Mungu, maana ndipo hapo waliinamia miungu na maovu, wakainamia Baali na wakajitwalia wake vile wanavyopenda hao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo sasa Mungu akainua nabii mmoja ambaye alikuwa anaitwa Eliya Mtishbi. Ndipo akainuka na hasira kwa sababu ya maovu ambao walikuwa wameyafanya, akailani nchi isinyeshe mvua. Bwana Yesu asifiwe. Alipoilani nchi isinyeshe mvua, wakati huo mwenye alikuwa anatawala ni mfalme alikuwa anaitwa Ahabu. Walitawala wengi, lakini alipofika kwa Ahabu sasa, Eliya akachipuka na ghadhabu zote na akalani nchi isinyeshe mvua. Asifiwe Yesu. Sasa kutoka hapo kule kwingine nitakuja nikufundishe zaidi, lakini nakumulika kutoka hapo kwa manabii hawa. Tunapata nabii tukija kwa Eliya na Musa, na hapa katikati kwa Samueli, wenye walikuwa na nguvu zaidi unapata ni Musa na Eliya. Asifiwe Yesu. Eliya akastopisha mvua isinyeshe taifa zima, na Ahabu alifikia mahali aliheshimu Eliya. Asifiwe Yesu. Nabii, kwa sababu huyu nabii ambacho alikuwa kikitamka kwenye mti kilikuwa kinafanyika. Yeye ndio mwenye aliua manabii wa Baali. Asifiwe Yesu. Yeye ndio mwenye aliwaangamiza wote, na wakajaribu kusema kwamba pia na yeye hivyo hivyo. Na tunaona kwamba alienda akajificha. Alijificha Eliya, hawakuwahi mpata. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwahi mpata mpaka akajitokezea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na alipojitokezea mwenyewe, wakaagiza vikosi waende wakamuue. Aliwashukishia moto akawaunguza wote, mpaka waliponyenyekea ndio wakaruhusu waende pale mlimani alipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akufiche, watafute mpaka ujitokezee mwenyewe, ambie ni mimi. Asifiwe Yesu. Mungu afiche ili kanisa, watafute mpaka wakishtuka tumejenga ghorofa kubwa. Asifiwe Yesu. Na magari yamepakiwa hapo, huko ndo twaenda huko huko. Asifiwe Yesu. Na vile hii kanisa inaendelea inapanda hivi, mpendwa, naomba kile kiwango tumefanya leo, ukitoka hapo toke na muujiza hapo. Asifiwe Yesu. Anga zako zifunguke kuanzia leo. Asifiwe Yesu. Eliya akatumika kama nabii kwa viwango vya ajabu ajabu, na huyu ndiye mtu ambaye alitafuta mbingu. Mungu akanena na yeye mpaka akala vyakula vya malaika, na alipokula vyakula vya malaika hakuwahi onja mauti. Hiyo ndio maana ukiwahi kula chakula cha malaika utasikia alipotea tu muone, kumbe alichukuliwa. Asifiwe Yesu. Ikafikia wakati akataka kuchukuliwa, akamwambia mtumishi wake kwamba tazama, mtumishi wako anaenda kutwaliwa pale mbele, omba lolote. Elisha akasema, la, bwana wangu, naomba unipe roho yako maradufu. Akaambiwa, umeomba jambo gumu, lakini utakaponiona nikipaa nawe utapokea. Akapewa kibarua cha kumtazama mpaka muone akipaa. Maandiko yanasema kulikuja kisulisuli kilimtupa kando, tena akarudi hapo hapo. Asifiwe Yesu. Akatupwa huko na huko, lakini akarudi. Mungu akupe neema ung'ang'anie baraka za mbinguni. Asifiwe Yesu. Yaani ukiambiwa usiende ndio waenda. Wachawi wa kusema hapa hapatatoka kitu hapo. Wapendwa, si kumetoka kitu kizuri? Hata hakukutangaziwa lakini tuko juu. Asifiwe Yesu. Yaani twang'ang'ana kwa sababu tunataka kubarikiwa na Mungu. Elisha akasema siondoki hapa. Akapambana. Katika manabii hawa wawili, Musa na Eliya, Musa alifikia kiwango cha kumuona Mungu. Alimuona Mungu hivi kwa mgongo hivi. Aliposhuka chini, wana wa Israeli walishindwa kumtazama.
Yeye ndo alienda siku 80, yani 40 days kwa mlima. Aliposhuka watu hawakuwahi mtazama. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na utukufu mwingine ambao sio wa kawaida. Akisema na kuchanganya macho vizuri hivi, kama kuna kiumbe kinaenda. Asifiwe Yesu. Yaani ikafikia mahali wale komiti ya Musa wakaambiwa na wazee na wamama, wakaambiwa tafadhali tunakuomba umwambie mtumishi wa Mungu ajifinike huku na akae mbali na sisi, kwa sababu alikuwa akisongea na wao anointing, nguvu. Nabii yeye ndio mwenye alipasua mwamba maji yakatoka. Yeye ndio alileta mana jangwani. Nabii. Asifiwe Yesu. Yeye ndio aliamua kesi za wale ambao walikuwa baba yao amekufa na wamezaliwa wasichana watupu. Sasa wale baba zao wadogo wenye wamebaki wakasema sasa hawa ni wasichana wastahili kupewa urithi hapa, waondoke. Hawa wasichana wakamwendea Musa akamwambia kwamba sisi hatustahili kupewa urithi kwa sababu baba yetu alikufa na sisi ni wasichana. Musa akamwomba Mungu, Mungu akamwambia hapana, waambie wagawanyiwe haraka. Asifiwe Yesu. Nabii alisuluhisha. Asifiwe Yesu. Sasa hapa tunapata Eliya akatawala, mwisho akachukuliwa, alipoanza kupeperushwa na magari akaenda yakapaa juu. Asifiwe Yesu. Ndipo hapo Elisha akatazama juu, mwisho akaona ndio yule, akasema gari la Israeli. Eliya akatazama chini akamwona, akachukua ile vazi lake akamrushia chini. Alipoona linakuja lile vazi akararua lile lake akatupa kando, akachukua. Alipovaa hiyo roho ikapenya ndani yake mara mbili. Asifiwe Yesu. Hapo vazi la Eliya likabadilisha maisha ya Elisha. Aliposhuka, siku zote alikuwa anatendwa na watu, lakini anakosa uwezo wa kuwafanya nini? Ya kuwa punishment. Anipata vizuri? Alikuwa watu wanamtenda, maana alikuwa amekosa neema ya kumea nywele hapa. Sasa ana upaa hapa. Sasa siku zote anatendwa, anaambiwa hey, paa wewe mwenye upaa, paa uende. Asifiwe Yesu. Lakini anaumia roho. Lakini alipojawa na roho ya Eliya, wakatoka vijana 40. Akasema haya, paa uende huko juu. Yaani hapana, jamani, sina ni madharau haya. Akasikia dude hapa. Aliita dubu wawili tu kutoka kwa msitu. Maandiko yanasema kulitoka dubu vichakani. Naona ile anointing ya kugeuza kichaka kinakuwa dubu. Asifiwe Yesu. Wakatoka wakatandika vijana 40 wote. Asifiwe Yesu. Nabii. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alitabisha Ahabu mpaka Ahabu akasema, mtesi wangu. Tunatafuta manabii kama hawa. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akaenda. Hapo ndipo tunamwona Elisha akatumika akawa kama macho. Macho. Na Elisha alikuwa macho kweli katika hilo taifa. Ikafikia mahali Elisha yule nani mfalme Ben-Hadad akawa anapanga mashambulizi kwenda kupiga Israeli. Anapanga kule kambini kwake. Elisha yuko katika Israeli. Wakati anapanga, Mungu anamwambia Elisha, nenda kumwambia mfalme asipite na njia hiyo, wanajipanga kesho kuja huko. Haya. Akawa Elisha anaambia wanapanga kwepa. Ben-Hadad anashangaa, wakienda kesho ule mtego ushafatuliwa, watu wameenda na mahali kwingine, wanawakosa. Mpaka mwisho Ben-Hadad akauliza, akaita watu akauliza, ni nani ambaye ako miongoni mwa Waisraeli hapa? Nani? Maana nawamaliza sasa hivi. Hapo ndipo akainuka mmoja akasema, Bwana wangu uishi milele. Tazama kule kuna nabii. Asifiwe Yesu. Kuna nabii. Chochote unachokipanga hata ndani ya rumu yako kule anakijua, anamwambia mfalme. Asifiwe Yesu. Akasema, enendeni mkamchukue mtu huyo haraka. Asifiwe Yesu. Wanaenda kumchukua nani? Nabii. Ngoja uone maneno hapa. Asifiwe Yesu. Wakatuma vikosi wakaenda wakauzunguka mji wote wa Yeriko. Hapo hapo naye Elisha amepata habari, amekimbia, ameenda akajificha hapo. Nao wakaja kuzunguka huo mji wote. Imefika masaa ya saa 11, mmoja akatoka nje, Gehazi, kwenda kujisaidia. Alipotoka huko nje anaangalia huku na huku, aliona maskari wako hapo. Akarudi nyuma haraka akasema, Mungu Bwana wangu, tumezingirwa. Ole wetu leo tumewaiwa. Elisha akamwambia, aliye upande wetu ni mkubwa kuliko hao.
Asifiwe Yesu. Akatoka nje. Kabla atoke nje, Elisha akasema, akamwekea mkono huyu Gehazi, akafunguliwa macho. Asifiwe Yesu. Nami leo nitawafungua macho hapa. Nataka muone vitu ambavyo havionekani. Hiyo ashaanza kufunguliwa huyu. Nataka muone zile mission zinaendelea hapa zikiwinda hii kanisa. Nitawafungua macho leo leo. Asifiwe Yesu. Alipofunguliwa macho tu, akaona magari ya farasi ya moto yako juu ya nani? Ya Elisha. Akajua niko na security hapa. Asifiwe Yesu. Ukiwa na nabii mwambie mwenzako uko na security hapa. Nabii na mfalme kazi mbili tofauti. Nabii anafanya kazi za kiroho na anaita baraka za macho haya, anaziita katika roho zije, na unaamka asubuhi na kutana na muujiza. Nabii. Asifiwe Yesu. Mfalme anakaa ikulu, anaoa bibi zaidi ya moja. Nabii alikaa mlimani, alioa bibi moja, hata watoto wake hakuweza kuwa karibu na wao, milimani kila siku. Asifiwe Yesu. Mpaka wengine ndio hawa tunasimulia kina Elia, walipeperushwa, walienda sijui watoto wake walikana nani. Asifiwe Yesu. Maisha ya nabii. Hapo alipofunguliwa macho Gehazi akajua niko na security. Sasa kilichobaki ni nini? Mtumishi wa Mungu Elisha akarudi kwa maombi, akamwambia, Mungu wangu, ninakuomba tu watu hawa wapige kwa upofu. Mungu akasikia maombi ya nabii, akawatwanga na upofu. Alafu akatoka hapo nje. Sasa huyu ni Elisha anatoka nje, anauliza mnamtafuta nani? Asifiwe Yesu. Unaona nabii alivyo, mnamtafuta nani? Oh, tunamtafuta Elisha, tumekuja kumuua na bunduki. Akamwambia okay, nifuateni. Asifiwe Yesu. Wakashikana one by one, wameshikana nguo, nenda, wakapelekwa mpaka kwenye jeshi la kambi ya wana wa Israeli. Alafu alipofika hapo, mfalme wa Israeli akaanza kumuuliza Elisha, na mfalme aliheshimu nabii, alimuita, baba yangu, niwaue, niwaue. Akamwambia hapana, ningewaua kule, lakini nimekuletea. Fanya hivi, wapikie chakula, wale wanywe, alafu warudishe huku. Asifiwe Yesu. Wakapikiwa chakula vizuri, wakanywa. Alafu akasema, Mungu wangu afungue macho. Akafunguliwa macho, anaangalia wamezingirwa hapa, hakuna kuondoka hapa. Kila mmoja akanywe anywe. Kaambiwa sasa njia ni hii, mrudi mahali mmetoka. Hapo bado nini? Umetolewa kwenye upofu, alafu naambiwa nenda. Hapo bila shaka wewe waenda. Maana unasema mimi ningeuliwa. Hapa hakuna lingine, ni kwenda. Kama nimepigwa na upofu bado nini? Si bado niende. Asifiwe Yesu. Ndivyo tutasafirisha wachawi hivyo hivyo tu. Yaani watapepetwa, watakuja tubu kwa madhabahu hii hapa. Asifiwe Yesu. Paka watakuja tubu kwenye hii madhabahu, watakuja tubu tu. Asifiwe Yesu. Wakaambiwa haya nendeni. Hapo ndo kushikwa na haya, mwingine achukua bunduki na aliweka huku, haya anaenda. Maana asifiwe Yesu. Wakaenda, maandiko yanasema hawakuwahi rudi tena. Asifiwe Yesu. Wakaogopa. Nabii huwekwa kwa mji kwa malengo. Mji wa Dameski ulipona kwa maombi ya Anania. Asifiwe Yesu. Kuna watu wanakudharau lakini wanaishi kwa maombi yako. Nabii anawekwa kwa mji kwa ukombozi, ingawa watu hawapendi manabii, lakini nabii ni suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Nabii anatumwa kwa kilio ambacho Mungu huwa amekiona, anatumwa aje akomboe watu. Nilipoitwa na Mungu sikuwa najua nitakuja kukutana na nyinyi, maana tulianza wawili, tena kwa taabu, bila hata viti, taabu. Nalia kila mara nikienda, Mungu ulisema utaniletea watu ambao hawana idadi, lakini ikifika Jumapili ni sisi wawili tunakuja huko. Lakini Mungu enzini anaona, anasema tulia mwanangu, nitakuletea tu. Akatengeneza njia one by one mpaka mwisho akalipua mambo. Ndio wewe uko hapa umeletwa kwa huyu nabii. Asifiwe Yesu. Unakutanishwa na nabii akupeleke kwenye nchi yako. Asifiwe Yesu. Akupeleke mahali. Inaweza ikawa umenizidi umri hata wanizaa, lakini kuna roho hapa ndani yangu yataka ikupeleke mahali. Bwana Yesu asifiwe. Inataka ikupeleke mahali. Na tunaona kwamba ukisoma hapo unaenda vizuri, unapata roho za manabii hazifi. Asifiwe Yesu. Hazifi.
Ukija ukimtazama kwenye Agano Jipya mtu anaitwa Eliya, ukisoma maandiko unapata nani? Yohana. Unapata maandiko yanasema Yohana alizaliwa kwa roho ya nani? Ya Eliya. Na wakati Yesu alipokuja kimbele akianza kufanya miujiza, waandishi wakaanza kumuuliza Yesu, si iliandikwa Eliya aje mwanzo ndio uje wewe? Yesu akamwambia ni kweli iliandikwa, lakini mwajuaje Eliya alikuja na hamkumjua? Ndipo akafahamu kwamba alikuwa ni Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho za manabii makutana nazo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakale wanakuja kutimiza ahadi za Mungu juu ya maisha ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Unakutanishwa atimize kila alichokisema mpaka atakitimiza kwa roho ya manabii. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba mapito ya nabii ni magumu sana. Eliya alikuwa ameambiwa auliwe kwa upanga, aliponea kwa sababu ya maombi makali. Lakini aliyekuja kuzaliwa kwa roho ya Eliya aliuliwa kwa upanga ambaye ni Yohana. Unaona ile mambo hapo? Asifiwe Yesu. Unaona kufananishwa na mtu kuna taabu. Uzuri lakini kuna taabu. Lakini ushindi upo ukiwa na maombi makali unapita mapito. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nabii kwa kila mwanadamu hapa duniani, mbali na kwamba uko na mfalme anakutawala, mfalme anakutawala kisheria, nabii anakuongoza katika kiroho. Na anayetumia pati kubwa katika ndani ya maisha ya mtu kati ya mfalme na nabii, nabii ndio hutumia pati kubwa kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko yanasemaje? Watini hao maana hao hukesha wakiwaombea. Wakiwaombea. Ukafunguliwa ulimwengu wa roho, utazame yale mashambulizi unalindwa nayo. Ungeamka asubuhi huna shilingi hata moja ukasema asante Yesu. Maana wapendwa, sisi tungeuawa kitambo sana. Bwana Yesu asifiwe. Nabii ana sehemu kubwa, na kwa mwanadamu awaye yote yule, ili ufikie malengo yako unahitaji nabii. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji nabii. Huu ulimwengu ule uovu umejawa, wachawi, hata watoto wadogo wanaroga. Siku hizi wanaroga mpaka na mchana. Bila kupata nabii, unaenda kutibu ugonjwa wa uchawi hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Uenda kutibu hospitali na ni uchawi. Na wachawi wamebadili mbinu, wanakutupia ugonjwa na unaenda unapimwa kwenye mashine za madaktari na unaambiwa una ugonjwa fulani hapa. Na ni wa uchawi. Kuna mtu leo anameza dawa za HIV na hana HIV, alirushiwa virusi. Si mliwahi sikia hapo wakisema hapo? Tulimrushia virusi. Sasa uchawi unatengeneza hayo mambo. Ndipo nasema bila nabii hawezi kufika mahali. Nabii mjini ni wa muhimu, maana akiwa mjini anaona kitu kinakuja kule mbele. Nabii huona yaliyopo, yaliyo sirini, yanayoendelea na yanayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Nabii ni wa kuheshimika na ni wa kumtii, kwa sababu anakuja kwa msimu tu. Asifiwe Yesu. Anakuja kwa msimu tu, alafu anaondoka azibe huu aende. Akienda kuna tafutwa mwingine aweze kuja kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunamwona mtu ambaye alikuwa anaitwa Elisha hapa. Elisha alikuwa na macho ya rohoni, akaona kilichokuwa kinapangwa na Ben-Hadadi na akamfahamisha mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo nasema kanisa hili lazima liwe na macho ya rohoni. Lazima watu wawe na viwango fulani vya macho ya rohoni. Kuna mapepo fulani katika ulimwengu wa roho, usipopanda kiwango fulani cha kiroho huwezi kuyaona vile wanavyofanya, kwa sababu wako anga fulani za juu za kiroho hayo mapepo, yaani wameshawaangusha huduma kubwa kubwa. Sasa hayo wewe ukiwa kiwango fulani cha kiroho cha chini huwezi kumuona plani zake ambazo anazifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nimevikwa roho ya Elisha na wafungua macho mtaona kila kitu. Asifiwe Yesu. Mtaona vizuri. Natamani roho ikae kule pembe ukiwa hapa na uione. Unajua kuna watu huvaa nguo hapo ukafikiria ni watu, kumbe si watu, ni nyoka tu. Amna, wanakaa hapo. Asifiwe Yesu. Lakini ikiwa kutakuwa na macho ya rohoni, waliongea chumbani kwa ajili ya kushambulia Israeli. Elisha alikuwa wapi? Kwake huko katika Israeli. Akaambiwa, akamwambia mfalme ajiandae asiende huko kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha yako unahitajika kuwa na nabii.
Powerful prophet. Asifiwe Yesu. Ambaye anaweza ukapigwa na uchawi na akaja akang'oa akatupa. Huyo ndo nabii. Nabii ni yule anayesema laja lile na liwe laja kweli na lipige liende. Si eti lile laja na bado anaomba na bado laja hivyo hivyo. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Simshawahi sikia? Anasema kuna kitu fulani kinakuja kwako. Alafu anaomba katika jina la Yesu umekiondoa. Kesho kimesha happen. Nabii na akione na akipige kiende. Huyo ndo nabii. Asifiwe Yesu. Sasa tunahitaji manabii na ni wa muhimu katika maishani mwetu. Tunawahitaji. Anawekwa kwako kwa malengo. Leo funguka macho. Asifiwe Yesu. Kuna sehemu kubwa sana ambayo nabii hucheza kwa maisha ya mtu akamfikisha mahali kwake. Asifiwe Yesu. Funguka macho upate kupata kuona nabii. Bwana Yesu asifiwe. Haya, simama na miguu. Vita anavyopambana navyo nabii ni vikubwa zaidi kuliko yale unayoyaona wewe. Kitambo uone mambo yanafanyika hapa. Kuna vita vikubwa sana ambavyo manabii wanapambana navyo. Wanapambana navyo. Usije pengine ukasema mbona mimi bado sijatendewa. Hapana. Kuna mambo makubwa sana ambayo nabii anapambana nayo juu ya anga yako. Yakiondoka tu muujiza unashuka juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nami nasema kitambo nizeeke, ulimwengu wa giza utakuwa umeingia hasara kubwa sana. Kubwa sana. Roho ya Mungu huwa inanionyesha kwamba nimeitwa kwa watu wengi wakombolewe. Nami nasema umekuja hapa na uko chini ya madhabahu hii. Natamka kama nabii, chochote fedha unayotoa kwa ajili ya madhabahu hii haitashuka bure hiyo. Asifiwe Yesu. Hiyo haitapotea bure mpaka italeta muujiza kwa maisha yako. Iwe ni sadaka ya hiari, iwe ni shukurani, iwe ni ya kujenga kanisa. Asifiwe Yesu. Wacha Mungu atimize kile kilio cha moyo wako, alafu nije nisikilize shuhuda zikilipuka hapa. Nataka tukaweze kumwomba Mungu sasa. Nataka usiondoke, maana hatutachukua muda mrefu. Nataka tuombe Mungu sasa. Kuna macho yanafunguliwa ya rohoni. Kuna macho yanafunguliwa vizuri hapa. Kanisa ili lifike mbali lazima kuwe na manabii hapo, ambayo tunaita, kuna roho moja katika vipawa vya Roho Mtakatifu anaitwa kipawa cha ufunuo. Hicho kipawa ni kizuri kwa sababu wakipanga vyaonekana. Funga macho yako tumwabudu Mungu. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Imba Baba wa mbinguni, oh, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna Wewe unaweza yale yamenishinda mawazo na moyo. Bwana Yesu wangu, wewe unaweza yote. Bwana Yesu wangu, wewe unaweza. Sema yale yamenishinda mawazo na moyo. Bwana Yesu, oh, unaweza yote. Bwana Yesu, wewe unaweza yote. Sema yale yamenishinda mawazo na moyo. Bwana Yesu, oh, unaweza yote. Sema Bwana Yesu, sema yale yamenishinda mawazo na moyo. Bwana Yesu wangu, wewe unaweza yote. Bwana Yesu, achilia tu moyo wako, achilia moyo wako. Mbingu mahali hapa, achilia tu moyo wako. Oh, Baba, eh. Oh. Makuu yote ni ya Mungu, uwezo wote ni wa Mungu. Yeye ni mfalme, yu hai, alikufa na akafufuka, yu hai, anaishi milele. Yesu anaishi milele. Yesu yu hai. Oh. Fungua tu moyo wako tu, Roho Mungu akuhudumie. Fungua tu moyo wako, Roho Mungu akuhudumie. Fungua tu moyo wako. Eh, Mfalme. Usijizuie, achilia tu moyo wako mbele za mbingu iliyo hai. Kuna mambo unahudumiwa hapa hapa. Kuna mambo unahudumiwa tu hapa hapa. Hapo ulipo kuna mambo unahudumiwa tu. Unafikiwa hapo ulipo tu. Hicho kilio kinabadilishwa kinakuwa kicheko. Hiyo aibu inabadilishwa. Huko kutengwa na kutupwa na kukataliwa na kufukuzwa kunabadilishwa. Bwana Yesu, tawala mahali hapa kwa utukufu wa jina lako. Tawala uzao huu, tawala kilio cha kila mmoja, kibadilishe kiwe kicheko. Tawala mfalme, kila machungu anapitia nayo mtu, kila mapito magumu anayopitia nayo mtu. Bwana Yesu, kwa utukufu wako, kwa uwezo wa jina lako, wewe unayebadili nyakati na majira, badili maisha ya mtu, badili maisha ya mtu, chochote anachokipitia cha uchungu, kila pigo aliyotupwa nalo katika maishani mwake, kila mfalme aibu aliyotupwa nayo, Yesu uliondoa aibu, uligusa tumbo la Sara miaka 100 akapata mtoto, ukagusa tumbo la Hana, Mwenyezi Mungu akapata mtoto. Yesu, simba wa kabila la Yuda, tenda kwa utukufu wa jina lako, gusa maisha ya mtu, gusa anga ya mtu, gusa maisha ya mtu, kila ukiwa, kila mifupa mikavu inuke. Tawala mfalme mwenye enzi na mamlaka, nguvu zote ni zako. Utawala wako tembee mahali hapa, utawala wako tembee mahali hapa. Kila aliyekuja na kilio kipokee mfalme kwa madhabahu yako, kipokee kwa neema yako tu. Achilia tu moyo wako.
Uso wako Mungu wenye nguvu, uso wako Mfalme. Hey. Manabii waliona uso wako Mungu. Yesu, twatamani tukuone, twatamani tukuone. Natamani nikuone Mfalme, natamani nikuone Mungu, natamani nikuone, natamani nikuone tu, nikuone tu, nikuone tu, roho yangu ipone, nikuone tu, nikuone tu Mfalme.
Wa kulinganishwa na wewe Mungu wa miungu, uketie nchi ya walio hai, hakuna kulinganishwa na wewe. Oh, oh, Yesu. Wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi Yesu, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi Bwana Yesu, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi Yesu, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi Baba yangu, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi Baba, wewe ni zaidi Baba, Yesu wangu, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi Baba, oh, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi Baba, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Hebu mshukuru Mungu tu, mshukuru Mungu sasa kwa dakika hii moja tu. Asante Bwana Yesu kwa matendo yako maajabu. Asante kwa matendo yako ya ajabu. Wewe ni Mungu kweli, wewe ni Mungu hakika, hakuna kulinganishwa na wewe. Hakika Yesu hai, hakika Yesu unaishi. Oh Mfalme, nuru ya ulimwengu, nguvu za ajabu, una uwezo uzidio ufahamu wa mwanadamu. Asante kwa utukufu wako, asante kwa maisha ya kila uliyejiunganisha katika madhabahu hii. Asante kwa maisha yao, maana umewakutanisha na madhabahu hii ili wafungue. Uliwatafuta mmoja baada ya mwingine toka mbalimbali ili wafungue. Asante maana unawafungua. Asante maana unakomboa maisha yao. Asante maana unakomboa kila aina ya matatizo. Yesu unayang'oa na kuyaondoa. Ukombozi wako ndio udumuo milele. Asante kwa uweza wako. Natangaza ukombozi na uponyaji wa kila matatizo na kila maswali magumu. Roho wa Mungu, nenda ukayajibu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Mwenyezi Mungu, tunaomba na kuamini. Piga Yesu makofi.
Amen. Amen. Amen.
Natangaza kufunguliwa kwa wote walio madhabahuni kwa nguvu za Mungu aliye hai. Peweni nguvu na mwinuke. Peweni nguvu na mwinuke. Mungu ashaona maisha yako. Inuka. Yanatendeka kwa rehema na neema zake Mungu. Yeye ugairi mabaya akabadili akatenda mema. Njoo na fungu lako la kumi nikubariki. Amini tu ushafunguliwa. Asifiwe Yesu. Amini tu. Hizo nguvu zimetembea, hayatabaki vile alivyo yale unayapitia. Alafu upange wakati tu nione vizuri, tupambane nayo tu vizuri. Wacha niombee hawa. Alafu sasa kama mna tatizo lolote kama huyu mama, Anaweza akabaki tu, nikishamaliza kuombea fungu la 10 atanieleza. Lakini vile umekanyaga hapa utaondoka na mambo mengine tofauti. Fungeni macho niwabariki. Ee Mungu uliye hai, uishie mahali pa juu, nchi ya watakatifu, nakuja mbele zako nikiinua uzao huu. Wamekuja kwako kwa sehemu za 10. Yesu, nasimama kama nabii kubariki wana hawa. Wanapitia mengi makazini kwa maisha yao, majukumu mbalimbali, ila katika hali ngumu mbalimbali Yesu amekuweka mbele wewe. Naomba ukatangulie kwa kazi ya mikono yao. Wanapolaaniwa wabariki, wanapokosolewa Yesu wa mbinguni achilia rehema juu yao. Kwa maisha yao jaza utele, ondoa mambo magumu, ondoa madeni yasiyoondoka. Mungu katoe njia akaondoke. Uwe mwangaza kwa maisha ya wana hawa. E Mungu, tawala, laani aliye mharibifu, maroho ya umasikini na ufukara, Mungu uliye hai, yapigwe na nguvu zako, yapigwe na nguvu zako. Kila roho ya umasikini, roho ya ombaomba, roho ya kuteseka, hata hakuna la maana analofanya. Yesu, dhabihu hii inapogusa kwa madhabahu yako, anga zao zifunguke, madeni yakalipwe hata na malaika, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nimebariki tithe hizi in Jesus mighty name. Amen. Naweza mkaweka. Oh. Oh. Mami, unapitia nini? Njoo simame hapa. Unapitia nini? Unatumia dawa za pressure, figo, moyo tangu uzae mpaka sasa unatumia dawa miaka 5. Angalia. Tosha. Na kuombea hapa, alafu katafute dhabihu number 5, number of grace. Na utawaionja mauti kwa ugonjwa wote ulio ndani ya mwili wako. Panda hapa. Vua tu viatu. Nitazame mimi huku tu. Nyosha mikono yako juu. Mama Agnes, simama nyuma yangu. Fungua moyo wako. Yupo daktari. Funga tu macho yako. Roho wa Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka. Mwili huu na magonjwa ya moyo, pressure, vyote vindani ya mwili huu. Haukuumba na magonjwa haya. Haukuumba na magonjwa haya. Unatembea kwa dawa mwili huu. Nguvu zako katika madhabahu hii. Roho wa Mungu, naomba neema ya uponyaji ivae mwili huu. Neema ya uponyaji. Enyi magonjwa mko nayo masikio, gonjwa moyo, pressure, kila aina yote, na wakamata kwa nguvu za Mungu aliye hai. Ishiwa na nguvu wele roho ya mauti, mwachilie maisha yake haraka, achilie maisha yake haraka, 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 in the name of Jesus. Ishiwa na nguvu. Ngoja, Mama Selina yuko wapi? Njoo, peana mtoto aje hapa. Siri zifichuliwe, siri zifichuliwe. Oh. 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 Mshike mkono huo huko. Mama chuchumaa chini. Mpe mkono huyo. Huu, mpe huyo. Msogeze hapa, mpe mkono, ashike mkono. Yes, fungeni macho yenu. Mama, kuna vitu za ng'olewa kwako mara hiyo hiyo. Za ng'olewa tu.
Zifichuliwe. Wewe uliyetupa magonjwa haya, in the mighty name of Jesus. Ng'oka! Tafutwa, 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 tafutwa. Scanning ya rohoni. Scanning ya rohoni ianze kufanya kazi.
Wako na mmola wako.
Shajulikana. Unani wewe uliyeweka magonjwa? Wewe ni nani? Wewe ni nani uliyeweka magonjwa? Wewe ni nani uliyetuma haya magonjwa kwa maisha ya mwana huyu? Unani wewe? Unani?
Hallelujah.
Wewe unamhitaji? Umepata habari. Umzee ama umama? Ubaba ama umama?
Zakuza na kuluma na noni.
Mkasa mwana wako ndio amemtupia magonjwa haya. Alikosea nini? Wale ama ulikufa?
Gapilo.
Alikukosea nini? Hivyo ndio unavyotembea, si ndio?
Zakwe noni.
Oh. Hivyo ndio unavyotembea. Umchawi ndio umemtupia. Alikukosea nini huyu? Alikukosea nini?
Aha, ukaende kwao.
Hiyo tu. Mtoto wako ana mali gani? Hana mali zozote. Hana mali.
Nani yale kwamba be mwana wa mjalaye. Handakira.
Hana mali. Unamwonea wivu na hana mali. Anasaidiwa na huyu. Unaona maneno ndio hayo. Hiyo hiyo. Ng'oa hayo magonjwa haraka yaende, kwa sababu nayatupa kwako saa hii. Ng'oa haraka.
Utanza rero sai.
Haujaanza leo. Ulianza kitambo.
Kazi rero.
Kazi ni leo. Ulimweka wapi huyu? Kwa mizimu.
Bano na malukinizo.
Kwa mizimu. Nataka umtazame maana namungoa vile ambavyo umemtupa. In the name of Jesus. Yesu komanda wa vita. Ukomanda wa vita. Ukomanda.
Niko bai mwasai, mwasai.
Ukomanda. Wacha tuwe wachawi. Na ung'oa na mizizi yake ugonjwa wa moyo, pressure, kila aina ya ugonjwa.
Mwasai. Mwasai.
Ng'oka.
Simeheka zile tuwani nakoka.
1 2 3 4 5. Na kufungua katika jina la Yesu, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua katika jina la Yesu, na kufungua katika jina la Yesu, na kufungua katika jina la Yesu, na kufungua, na kufungua.
Aya akimbola haho akamale pishalaye.
7. Mwisho. In Jesus mighty name. Na yaregesha kwako.
Anataropo.
Piga Yesu makofi. Ushaondoka ugonjwa. Yatazame ndio yanakuja kwako.
Ha.
Oh.
Zahumanga pini. Sora na henda kwa lulema.
Ashafunguka kuanzia leo. Mlete hapa. I set you free
Zire msangoni, zire msangoni mi.
in Jesus mighty name. Wekwa huru. Wekwa huru. Wekwa huru. Msogeze hapa. Pokea uponyaji. Dawa zisipenye tena ndani ya mwili huu. Hii damu ya Yesu tosha. In Jesus name. Amka. Mama, usimeze dawa za moyo tena. Yesu ashakuondolea. Usimeze dawa za moyo wala za pressure. Yashaondoka hayo. Umetuma uje kwa mchango. Mchango ushaondoka kitambo.
Bama mtanifunga na nyuga honze.
Tumekufunga na kamba hapo nje. Tumekufunga na kamba hapo nje.
Kaka kahoho katukefunga.
Piga Yesu shangwe na vigelegele. Na kufunga na chaini na kutupa kuzimu.
Were zambanya abomwe. Koni zenloli kala hambola pesa kahi.
Umeziona? Ngapi?
Hata sifu za tanga kuko lakini kazifikira zozenu mwasai.
Piga.
Yesu makofi. Shangilia Bwana anaweza, ye naweza Bwana.
Bwana anaweza, Bwana anaweza, Bwana anaweza.
Kwa mamlaka ya madhabahu na kufunga.
Kama fumba maside kakona baho kagungere kila mlyango bibi kabisa kanisani.
Piga Yesu makofi. Kumbe nimetembea kwa gongea mlango. Yesu ni mzuri. Na leo nawagongea wachawi nyote. 1, 2, 3, 4.
Nyangoko ukenda gungera hata makatapisha.
Wengine ni wagonjwa wameweka hivyo hivyo.
Ah, hunguzi.
Niunguze. Yesu ni mzuri. Tuongeza tupunguze hapa.
Unahumira muhaso.
Semina imeanza na wengine wameenda. Ah, natumia nini?
Unahumira muhasi.
Gani?
Udzavua vua tamakati.
Yesu ni mzuri. Waujua ule muda anatumia.
Udzona baho kavuhe wako. Humatire.
Shangilia Bwana anaweza, ye anaweza Bwana
Bwana anaweza, Bwana anaweza, Bwana anaweza.
anaweza. Yaani wale wangu wamekuja, wachawi hawakuja.
Amen.
Wale wangu wamekuja, wachawi hawaku. Na ni kama Yesu. Hakuna kama Yesu na utawaifikia. Anapoficha hii madhabahu huwezi ona hata kidogo.
Ah, karo kanisa rangu rina twengi. Aweza pata 15,000.
Kanisa lako lina watu. Mchango wa vijana huo ndio umetolewa kanisa zima huko. Ni pastor huyu anaongea hapo. Haya, ni pastor huyu. Kanisani kwake kuna mchango leo.
Pasta sama na kwaliko mtsango sikwaluki.
Ni yupi huyu pastor alitualika mchango? Eh?
Sikwalikiro mtsango.
Wewe ulinialika lini?
Uzile.
Eh? Wewe ni wa wapi? Hebu sema.
Sisema.
Wa hapa kwa mapito ama wapi?
Rakureshu.
Eh. Rose Muhando akasema namna kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Hey.
Zona baga nifunge nyokwe kakale na mihohonze vivi tafuta kuti.
Oh, nishakujua. Zimetoka 15. Mama mchungaji asema,
No uzake he.
kumbe ndivyo ulivyo baba. Haya. Ukiweka mchango mwingine zitatoka 3,000 zenyewe. Tena utazitoa wewe na mke wako.
No za kwambo mutsai.
Yesu alinipa uchawi, alinipa toolbox nzima ya uchawi.
Asowe. Unaumira muhasi.
Yesu ni mzuri. Haya, enda, tosha, tushakufunga, enda.
Nenda zatoka maana zafungwa kapindi na mala nene.
Huwezi kuenda ufunguliwi. Ah, baki in the mighty name of Jesus. Ubaki hapo hapo. Ubaki hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Na uko hapo nje.
Ni haho mlyangoni.
Kupeperushwe karatasi lisimame hapo kwenye upo. Hiyo ndio ishara. Toa ya microphone. Ukiona karatasi hapo nje jua ni huyo yuko hapo nje. Aondoki hapo. Karatasi ya mambuzi itakayokuja hapo au hapo. Asifiwe Yesu. Ndio niliwaombea hapo. Si wewe ni pastor. Mama mchungaji asifiwe. Ulikuwa unanitetea lakini sasa unitetei tena.
Wale na makumira muhasa la vibe dadzonera mwenye.
Wacha tusikize habari za mapasta. Si uliitwa na Mungu wewe? Eh? Nani aliyekuita kwenye kanisa?
We. Nichana na minda kwa mara mala kwenda. Maana zafumba hanka pindi na mala kwenda sizire kikondore zirangu. Zamazelo lesivo la pesa ngahi na zazona na mineki.
Aenda, zimetoka nyingi hata huwezi kuzifikia. Aenda.
Haya nenda.
Aya, mwacha. Nenda. Oh, kumbe ndivyo ulivyo baba. Mambo na njoo nikuombee nawe.
Funga tu macho yako. Bwana Yesu, namtenganisha mwanao huyu na roho ya shosho aliyekufa zamani inayotesa maisha yake. Kwa nguvu za madhabahu hii, hiyo roho, hakuna mwanadamu aliyekufa akashirikiana na wanadamu walio hai. Kwa mamlaka yako Mfalme, juu ya madhabahu hii, ninaifunga hirizi zake hiyo roho, naifunga na kuipoteza kuzimu, pamoja na kifafa unachomletea ninawakusanya. Anga! Amelipa, enendeni haraka. Enda. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye. Bye bye. Yes. Potezwa pamoja na kivulivuli chako, ubaki kuzimu. Ikiwa umetenda maovu, umekosa kuingia katika mema ya mbingu, roho yako ihangaike, ipotezwe kuzimu, na mwana huyu ana haki ya kuishi. Kwa mamlaka ya mbingu nimekutenganisha na hiyo roho, nimekutenganisha na kifafa. Pokea ukombozi. Wekwa huru. Wekwa huru. Wekwa huru. Inua mikono yako. Achilia mikono. Ah, enda. Enda. Bye bye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In Jesus mighty name. Bwana Yesu, ninaachilia ukombozi kuanzia sasa. Kombolewa. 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 Katika jina la Yesu. I set you free. Amen. Mama anza kuhudumia pia hawa nao. Ili tumalize tusikie habari. Nawe imekuanza lini? Umejaribu kumeza dawa? Bado. Naamini Yesu. Unaamini Yesu? Funga macho yako, nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, naachilia damu yako ndani ya mwili huu. Hii allergy yote ikufe, ipigwe na nguvu zako. The healing power. Kombolewa katika jina la Yesu. Oshwa kwa huo moto, safishwe mwili wote. Oshwa magonjwa ya kiuchawi, uchawi. Yes. Kweli. Inua hiyo mikono yako uende. Peperuka uende. Enda. Enda, enda, enda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ninakung'oa na mizizi yako. In Jesus mighty name. Kwisha. Nenda na uzima kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, namchovya mwanao katika damu yako. Wewe ndio uliyembariki kazi, na mfalme wa mbinguni haoni amani kazini. Mungu uliye hai, tumaye malaika wakitembea kazini. Yeyote anayesumbua mwanao huyu, mfalme, hata kumkosesha amani, ni mwanadamu ulimuumba wewe. Na funga hiyo kinywa kumshautia kazini, in the name of Jesus. Na mpokonya uwezo wa kauli zake zote, in Jesus mighty name. Amen. Jina nasikia. Songea. Funga macho yako na mikono yako juu. Mungu uliye hai, mwenye nguvu. Bwana Yesu, ninazima kila maumivu yote kwa masikio na kwa meno. Kila kitu kina masikio mbele zako. Maumivu kwa meno na kwa sikio, ishiwa na nguvu. Aya, toka. Toka. In the mighty name of Jesus. Yes.
In Jesus mighty name. Kuna jina kama la Yesu. Mama, una nini? Kichwa kinakuuma. Ndio maana hata una amani. Songea hapo. Hapo hapo tu. Hapo hapo tu. Tulia. Bwana Yesu, ninakata kata kila maumivu yote ya kichwa kwa damu yako na moto wako. Ninakusanya vyote, maumivu kwa mishipa ya kichwa, ishiwa na nguvu in Jesus mighty name. Pokea uponyaji.